Anawaalika hawa wanafunzi wake au wote waliomkubali wakataka wamfuate wawe na maisha ya uadilifu. Kwa vyovyote ni maisha ambayo yanapeleka baadaye kwenye utakatifu. Na ili wawe na maisha haya ya uadilifu, basi inabidi sasa wakubali tu kubadilika, kuyaacha hayo maisha ya zamani ambayo alikuwa anayafuata, naanze kuyafuata hayo maisha mapya ambayo yeye mwenyewe ndio anaelekeza. Jumapili iliyopita tulisikia hilo la upendo wa pekee ambao aliwafundisha hawa hawa ambao ndio leo tena nazidi kuwafundisha hayo mengine, upendo wa ajabu ambao kwa kweli kwanza uliwashangaza wote waliokuwa wanamfuata, kuwa tayari kuwapenda wote, kuwa na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani. Ati kindumbwendumbwe cha lila asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Baba Mtakatifu Fransisco amemteua Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu RUGAMBWA alizaliwa tarehe 31 Mei kunako mwaka 1960 huko Bunena, Bukoba nchini Tanzania. Akapewa daraja takatifu ya upadi kutoka mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea nchini Tanzania tarehe 2 Septemba mwaka 1990 na kuwa padri wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatikani. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari mwaka 2008 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, na tarehe 26 Juni mwaka 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambata wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Tarehe 9 Novemba mwaka 2017 Baba Mtakatifu Fransisco akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu baada ya kulitumikia baraza kwa vipindi viwili na muda wake ulipogota ukomo kadiri ya katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani uhubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Tarehe 13 Aprili mwaka 2023 Baba Mtakatifu Fransisco amemteua Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA kuwa askofu mkuu mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Katika mahojiano maalum na Askofu Flavian Matindi Kassala wa jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, baada ya uteuzi huu anasema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linapenda kumkaribisha Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA miongoni mwao kwa mikono miwili. Katika kipindi cha utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu amejipatia uzoefu, mang'amuzi na utajiri mkubwa ambao sasa anakuja kuufanyia kazi kwa watu wa Mungu nchini Tanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lina matumaini makubwa kwa Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda sanjari na ujenzi wa kanisa la kisinodi linalosimikwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Askofu Mkuu RUGAMBWA kwa sasa ni jembe machachari ambalo limenolewa tayari kukabiliana na changamoto mamboleo katika mchakato wa uinjilishaji unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Askofu Mkuu RUGAMBWA atakuwa ni msaada mkubwa kwa Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo kuu la Tabora, wanayefahamiana kwa miaka mingi katika huduma kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Tabora, kwani Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA alikuwa ni mrithi wake jimbo Katoliki la Kigoma na sasa amemrithi pia jimbo kuu la Tabora. Matendo makuu ya Mungu haya si bure. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya shughuli zao hapa nchini Italia watakosa sana uwepo wake, kwani kwao walikuwa ni baba, kaka na mlezi. Daima walifurahia uwepo na ushiriki wake katika matukio mbalimbali ya Watanzania. Askofu Mkuu Protase RUGAMBWA anaondoka wakati wa Tanzania nchini Italia wakiwa wana jambo lao moyoni, wakiwa wamepanga kuonana mubashara na Baba Mtakatifu Fransisco. Lakini Waswahili wanasema one day yes. Naam, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na kwa uteuzi huo tumefunga rasmi ukurasa wa jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Tuyaangalie yajayo kwa moyo wa matumaini, yaani yataka moyo. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV.
Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.